Uzima ukufuate leo. Ninaenda kukuamulia mapesa ya kufuate leo. Tumepewa mamlaka hayo ya kuamuru. Kama tunaamuru mapepo yatoke, basi ni muda wa kuamuru pesa, ni muda wa kuamuru ndoa, ni muda wa kuamuru mafanikio, ni muda wa kuamuru mema kwako, ni muda wa kuamuru mwezi wa saba, tarehe 7, malaika wa saba aende kusimama katika maisha yako, vitasa saba, bilika lenye mataya saba. Say amen. Namba 7 ni ukamilifu. Kubaliana katika mchana wa leo unaenda kukamilika.
Amen.
Hata kama maisha yako yameshindikana, yanaenda kukamilika.
Amen.
Amini kwamba Mungu anaenda kukutazama.
Amen.
Hata kama umeomba kama Sara, lazima iwezekanike.
Amen.
Katika jina lililo hai na tabiri kama nabii iliyoitwa na Baba katika mamlaka hii ya saba, malaika wa saba akapiga baragumu la saba.
Amen. Amen.
Lazima namba 7 iwe baraka kwako. Lazima namba 7 ikubebe katika Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Lazima namba 7 ikuongoze katika Yesu aliye hai.
Amen.
Say amen. Wanaonielewa vizuri. Sicheze na namba 7. Hii namba hii ya saba, mwezi wa saba, jitahidi sana kuongeza bidii ya kusali. 3 kamili unakuwa mahali hapa, alafu 7:30 tunatoka mahali hapa. Na Ijumaa nitakuwa na ibada ya zabibu, maana mtu kumwingiza kwenye nchi ya mizaituni na mizabibu, tunaenda kwa ishara na vitendo. Ijumaa wawepo watu.